Leo ni siku yetu ya 11 katika mfungo wa siku 12. Tunamshukuru Mungu ametusaidia hapa hapa madhabahuni, tumeuona mkono wake, tumeona shuhuda nyingi, tumeona msaada wa Mungu, namna ambavyo ameendelea kututia nguvu, ameendelea kutuwezesha. Unajua pia kushiriki mfungo ni jambo la kiroho, na chochote cha kiroho huwa kinakuwa na upinzani mkubwa sana, na ndio kitu ambacho nataka nikufundishe kwa siku ya leo. Chochote ambacho tunakifanya cha kiroho lazima kinakuwa na upinzani mkubwa, lazima kinakuwa na upinzani mkubwa. Tumeanza ratiba za kufunga, kuna watu magonjwa yanainuka, kuna watu shughuli mbalimbali zinainuka, kuna watu ratiba zinainuka za kuwazuia. Tukitangaza ratiba za maombi usiku, kuna watu wanashindwa kabisa kuamka, usingizi unakuwa mzito, kuna watu wanachoshwa na kazi nyingi sana. Tukitangaza ratiba za sadaka, kuna watu magonjwa yanainuka, wanajikuta wanatoa kwenye magonjwa huko kutibu vitu vingi, shida zinainuka kwenye familia. Shetani analeta upinzani kwenye jambo lolote la kiroho, jambo lolote ambalo linatengeneza mazingira ya wewe kumkaribia Mungu, shetani lazima ataingilia kati. Na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu ni mwaminifu, tena ametujalia siku hii nyingine ya kipekee kabisa. Naomba nikusomee neno la Mungu hapa na kukumbusha tu, siku ya 11 tunaombea mwezi wa 11. Hata sasa Bwana ametusaidia. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Tuone neno la Mungu linatuambia nini hapo. Biblia inatuambia kitu. Anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikupe ufafanuzi mfupi sana kuhusiana na haya maandiko. Biblia inatuambia basi mtiini Mungu, halafu mpingeni shetani naye atawakimbia. Tuanzie hapa. Kabla ya kumpinga shetani, kabla ya kushinda uadui ambao shetani anauleta kwenye maisha yako, kuna ulazima mkubwa sana na kuna umuhimu mkubwa sana ya wewe kumtii Mungu. Lazima utengeneze mahusiano yako mazuri na Mungu kabla ya kumpinga shetani. Vinginevyo hautaweza. Utajaribu na shetani atakupiga. Utapambana na nguvu za adui zitakuweza. Utajikuta unashindwa kabisa. Lakini ukitengeneza mahusiano yako na Mungu, ukimtii Mungu, kutakuwa kuna ulinzi wa kimungu kwenye maisha yako, na itakuwa rahisi sasa kupata ujasiri, kwa sababu ukishamtii Mungu utavaa silaha zote za kupambana na yule adui. Na silaha zote tumeelezwa kwenye Biblia. Utakuwa na ujasiri wa kupambana na adui. Kwa nini? Kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu sana kuliko aliye katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla ya kujaribu kupambana na dhambi yoyote ambayo unahisi na kutesa, kuna watu wanateseka kwenye uzinzi, kuna watu wanateseka kwenye usengenyaji, kuna watu wanateseka kwenye wizi, kuna watu wanateseka kwenye mambo ya waganga wa kienyeji, kuna watu wanateseka kwenye mambo mbalimbali. Kabla haujapambana na hiyo dhambi, hautaweza kwa akili zako. Ni lazima umkubali kwanza Mungu, ni lazima kwanza umtii Mungu, halafu baada ya hapo mpinge shetani naye atakukimbia. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Maana yake ni nini? Kabla haujatengeneza mazingira ya kumkaribia Mungu, Mungu hawezi kukukaribia wewe. Mungu tunaambiwa kwenye neno lake yeye ni mtakatifu sana. Yeye ni mtakatifu sana. Na sisi tuna madhaifu sana. Sisi hatujakamilika, tuna mapungufu mengi. Kwa hiyo ni lazima kwanza utengeneze mazingira yatakayomuattract Mungu, yatakayomshawishi Mungu akukaribie wewe. Lazima utengeneze mazingira. Hizi ni kanuni kabisa za kibibilia. Mungu hawezi kukaribia maisha yako pasipo wewe kutengeneza mazingira ambayo yatamshawishi Mungu aone kabisa kwamba mimi nastahili kwenda kuishi ndani ya huyu mtu. Na Mungu akishakaa ndani yako ni rahisi kabisa Mungu kukusaidia kwenye mambo yote ambayo unakuwa unayataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Tumekuwa na mashaka. Nia mbili ni kuwa na mashaka. Hauna uhakika. Kila kitu kina plan A, kina plan B. Kila jambo lina plan A, lina plan B. Una mashaka na vitu unavyovifanya. Kwa nini? Kwa sababu hauna Mungu ndani yako. Haujamkabidhi Mungu maisha yako. Lakini ukifanya hivyo, Mungu ndo atakuwa kila kitu kwenye maisha yako na atakusaidia kabisa. Baadaye tunakutana kwenye ratiba ya maombi kukamilisha siku ya 11 ya mfungo wetu wa siku 12 hapa madhabahuni. Na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.